Mara nyingi ujauzito huanza kuonekana kuanzia wiki ya 12 hadi wiki ya 16 ambayo ni mwezi wa 4 hadi mwezi wa 5, ambao ni mwezi wa 3 hadi mwezi wa 4 wa ujauzito wako. Lakini kuna wanawake wengine ambao ule ujauzito huweza kuchelewa kuonekana, na hii hutokana na vitu viwili muhimu. Cha kwanza, kama ule mwanamke ni mzito sana na mwili mzito, ule ujauzito hautaonekana kirahisi. Na ikiwa tena inatokea kwa labda ule ujauzito ni wake wa kwanza katika maisha yake, utapata kuwa atafikisha labda mwezi wa 5 wa 6 ule ujauzito haujaonekana. Akivalia nguo zake vizuri hata huwezi jua yuko na ujauzito. Ikiwa nyumba ya mtoto ambayo tunaita kwa Kiingereza uterus imeangalia upande wa nyuma ya mgongo, upande wa nyuma, hiyo ni kuelekea kwenye upande wa mgongo, then utapata kuwa ile ujauzito, akipata ujauzito mwanamke kama huyo, ule ujauzito hautaonekana mapema sana, na mara nyingi unaanza kuonekana kama ameshafikisha mwezi wa 6 wa 7 kwenda mbele. Kwa hivyo hivyo vitu viwili ndivyo hufanya mara nyingi wanawake wengine mimba zao zikakosa kuonekana mapema. Na kwa upande mwingine, ikiwa mimba yako inaonekana mapema, ama kwa wanawake wengi mimba huweza kuonekana mapema, ni kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza, ule ujauzito sio wake wa kwanza, ashawahi kujifungua, kwa hivyo ujauzito ambao ako nao ni ujauzito wa pili, na kutokana na kuwa ukishajifungua misuli ya tumbo imeshapanuka, kwa hivyo ukipata ujauzito haraka, ukipata ujauzito wa pili, mimba inaanza kuonekana haraka. Cha pili ambacho ni muhimu sana kwa wanawake wengi, ikiwa ule mwanamke ni mwembamba, ukiwa mwembamba unapata kuwa ujauzito wako unaonekana haraka sana. Ukiwa mwembamba kwa sababu huna misuli, kwa hivyo mimba ikionekana inatoka haraka sana. Hata ukivalia nguo za kawaida hauwezi kuificha. Cha tatu ambacho ni muhimu sana, nyumba ya mtoto ikiwa imeangalia upande wa mbele, na mara nyingi wanawake wengi wako na maumbile haya. Ukipata kuwa nyumba ya mtoto imeangalia upande wa mbele, utapata kuwa ukipata mimba mwezi wa 3 mwanzo tayari ishaanza kuonekana, wengine hata mwezi wa pili mwisho. Na hii ni kutokana na kuwa nyumba ya mtoto imeangalia upande wa mbele, na kuna picha picha pale mnaziona, na ukiangalia vizuri unaona kuwa katika yule ambaye mimba inachelewa kuonekana, nyumba ya mtoto imeangalia nyuma, na katika yule ambaye mimba inaonekana haraka, nyumba ya mtoto imeangalia upande wa mbele. Kwa hivyo nadhani nimeweza kulipitia mada hii kwa haraka na mmeweza kunifahamu. Ikiwa uko na maswali yote ungependa kuuliza, tafadhali yawache kwenye comment section ya video hii, au tembelea akaunti yangu ya Instagram au Facebook au Twitter, na utaweza kunipata kule, utaweza kuuliza maswali yako, nitaweza kuyajibu. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zinazofuata.